Nimwambie kweli mama? Je, atafanya nini? Sijui ataniamini.
Big up. Niwape big up kwa kuweza kushirikiana na sisi na naomba tuendelee kushirikiana. Ukiwa na tatizo lolote fikeni kwa viongozi.
We vipi? Mbona kama unalia? Una tatizo gani?
Niliongea na nyie mara ya mwisho jamani, na leo umeongea na CEO, naye amewapa maneno yake, amewashauri, amewafundisha.
Uko sawa? Si uongee naye Mwajuma, unisikii au?
Mama.
Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivi vipindi vya kukutana na
Mjomba.
Nini Mwajuma? Embu ongea we binti.
Mama, mjomba amenishika. Ameniambia anataka kuwa mpenzi wangu. Halafu akanishika na kunipapasa. Akaniambia eti atanifanya nijisikie vizuri nikikubali.
Unasema nini wewe? Na umeanza lini kusema uongo? Mjombako kamwe hawezi kufanya kitu kama hicho.
Kweli mama, sidanganyi. Imenitokea mimi.
Toka hapa mbele ya macho yangu. Tangu lini mjomba kataka kuwa mpenzi wako? Na ole wako ni kusikia ukisema maneno hayo tena.
Mwajuma anaona kumbe alikuwa sahihi kusita kumwambia mama yake. Hakuna atakayemwamini kwa sababu hata mama yake hamwamini. Anajihisi mpweke na kuanza kujiuliza kama ni yeye ndiye aliyesababisha mjomba wake amshike mwili wake bila idhini yake.
Mwajuma, uko wapi? Nimekuletea zawadi.
Nipo hapa dada.
Mwajuma, upo sawa kweli? Una tatizo mdogo wangu? Mbona upo kimya sana?
Nipo sawa, naomba niache.
Nini kimetokea? Mama amekupiga au unaumwa?
Hapana, niko sawa dada.
Mwajuma, mimi ni dada yako. Niambie tu. Unalia nini? Nini kinakutatiza? Niambie tu, labda naweza kukusaidia.
Mwajuma anamwelezea Hekima kilichotokea kati yake yeye na mjomba na mazungumzo na mama yake baada ya tukio hilo. Mwajuma anamuuliza dada yake kama kweli yeye ndiye aliyesababisha mjomba wake amshike mwili wake bila idhini yake.